Yes, mambo vipi? Feisal Salum, Fei Toto. Unajua nimekuwa napokea simu nyingi kuulizwa Fei Toto vipi Simba, Fei Toto anatua Simba, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Mpaka sasa ni asilimia 75 Fei Toto kutua Simba. Ukiona mpaka sasa hivi kuwa na asilimia 75, nafasi ya kuenda Simba ni kubwa mno. Fei Toto nawahakikishia wana Simba, washabiki nyinyi wa Simba, nawahakikishia Fei Toto atakuwa mchezaji wenu soon. Mambo yanakwenda vizuri. Mo kaweka hela kubwa, kaweka hela kubwa sana. Fei Toto atacheza Simba. Ukiacha Mo kuweka hela kubwa, lakini Fei Toto mwenyewe bado ana malengo fulani ya kimpira, malengo ya kufika mbali. Na utafikaje mbali bila kuwa kwenye timu kubwa kama Simba, Yanga? Fei Toto ameona chaguo sahihi kwa sasa aende Simba. Na wahakikishia washabiki wa Simba, Fei Toto anasajiliwa Simba. Anayekwambia si waende aende ni uongo. Nimeona na taarifa ninazo, Fei Toto atakuwa mali ya Simba soon, nawaambia. Nawaambia Fei Toto atakuwa mali ya Simba. Kitu ambacho kinafanya achelewe kusaini Simba, achelewe. Sio hatosainiwa, achelewe. Ni vile maongezi ya Simba na Azam. Na kila siku Azam amekuwa watu wa kubadilisha badilisha pesa, ndio kitu ambacho kinamchelewesha Fei Toto. Lakini yeye mwenyewe yupo willing kuwa Simba, yupo willing kuwa Simba. Mimi nawaambia huo ndio ukweli. Wengi hao watakwambia ni nini, wataongea maneno mengi, watafanyaje, lakini willing, ukweli ni kwamba yeye mwenyewe yupo willing kuitumikia Simba. Yupo willing, anahitaji leo kesho. Ni vile tu kwa sababu ana mwaka mmoja bado kabakisha na Azam, mambo mengi ambayo yanapelekea timu na timu kuchukua process kidogo, lakini ukweli nawaambia Fei Toto mwenyewe kwanza anaitaka Simba, na kingine Simba wapo tayari kumlipa mshahara huo wanaohitaji. Kwa maana nawaambia wana Simba, washabiki nyinyi wa Simba, Fei Toto nawahakikishia msimu huu unaokuja anacheza Simba. Na usajili nimeuona, baadhi ya watu wamenionyesha usajili wa Simba ambao wamefanya. Na wahakikishia Simba ya msimu unaokuja ni bora kuliko iliyopita. Ni bora sana na ya kipekee. Nawaambia mtafurahi. Ukweli nawaambia, mimi nimeona mtafurahi sana.